Makadirio ya mwaka huu bila shaka ni kibarua kilichowatia wadau tumbo joto kutokana na changamoto za kifedha zinazokumba taifa hili na ulimwengu kwa jumla. Tukitazama kwa jinsi bajeti hii itakavyotufaidi, imebidi waziri wa fedha kuweka kwenye ratili shilingi bilioni 867. Waziri amelenga zaidi kuimarisha sekta ya kilimo na biashara kwa watu kuhimizwa kuwekeza nje ya majiji makubwa kwa kurudishiwa 150% ya fedha walizotumia kuwekeza. Walemavu na wakongwe wamekumbukwa vile vile, na hazina CDF imeongezwa kwa fedha za shilingi bilioni 12. Jambo lingine ambalo tunatizama ni jinsi wabunge walivyoathiriwa na bajeti hii. Ukitazama swala la wao kuwa na magari limekuwa tetesi kwa siku nyingi, magari ya kifahari, maisha na mishahara minono na malipo ya hospitali za nje na hata safari za nje na kulipiwa mafuta wanapotumia magari yao katika shughuli zao za kazi na saa zingine za kibinafsi. Sasa waziri amependekeza watumie gari moja pekee. Kadhalika shilingi bilioni 2.2 za wakimbizi wa ndani kwa ndani kuimarisha maisha yao. Vile vile sekta ya afya imeongezewa shilingi bilioni 4 kuhakikisha watu mashinani wameimarishiwa vituo vya matibabu na kadhalika, madawa yanasambazwa kwa urahisi. Sekta nyingine ambayo inadhibiti uwezo wa taifa hili kiuchumi ni ile ya kilimo. Imeondolewa ushuru. Wakulima wa ngano wameahidiwa kwamba wataweza kuwa na zao kuu na kuweza kupata faida. Kadhalika wakulima wameahidiwa kuwa watajengewa masoko mashinani. Katika sekta ya kawi, ushuru umeondolewa kwa wale watakaofanya utafiti wa mafuta ili kuweza kuweka mbinu mbadala za matumizi haya. Tukitazama kweli sekta ya kawi imeweza kulemaza wengi katika mifuko yao, hasa walalahoi katika taifa hili. Kadhalika lingine ambalo limetajwa katika bajeti hii ni swala la mazingira. Mazingira ambayo yanaonekana kuzorota na kutia wengi hofu kwamba hatuna maji, kwamba maji ndiyo ambayo yataweza kuweza kutustiri katika kupata hata stima. Na sasa waziri amesema kwa wale ambao watataka kutumia mbinu mbadala za nguvu za umeme watapewa mikopo ambayo haina idadi kubwa ya kulipa tena, waweze kukwepa gharama kubwa ya kutumia umeme. Sekta nyingine ambayo imelengwa ni sekta ya filamu ambayo huweza kukidhi sana vijana kwa kuwapa ajira na kwa kuweza kutoa ajira kwa wengine ambao wana nia ya kuwa watu wa kuiga na kutengeza filamu za kufurahisha watu ama kuelimisha watu. Sasa waziri amesema basi ushuru utaondolewa katika sekta hii, waweze kununua bidhaa za filamu kama vile kamera kwa urahisi, na katika shughuli zao za kutengeneza filamu basi waweze kuwa na wakati rahisi katika kutoa fedha za kumudu biashara hizi. Soko la kimataifa, sekta ya utalii ambayo ni uti wa mgongo, ambao ni inadhibiti zaidi pia taifa hili, imeongezewa shilingi milioni 12 kuweza kusaidia sekta hii kuimarika. Utakumbuka kwamba wafanyikazi wengi walikuwa wamehofiwa kuwa watafutwa kazi. Sasa wamepewa fedha za kuwawezesha katika mauzo na kadhalika katika kukidhi wale wafanyikazi walionao. Sekta nyingine ya miundo msingi kadhalika nayo imeongezea shilingi bilioni 140 katika ujenzi wa barabara na reli. Hasa katika upande wa reli, waziri amesema kuwa analenga kuhakikisha kuwa kuna ujenzi mpya wa reli unaotoka Kenya hadi Uganda. Inatarajiwa kuimarisha biashara katika nchi hizi mbili. Mabadiliko ya sera za utawala, ajenda ya 4, imepokezwa shilingi bilioni 2. Wanatarajia kuhakikisha mfumo wa mahakama umebadilishwa kuharakisha kesi na huduma zinazotolewa kwa watu wa taifa hili. Kadhalika matumizi ya fedha katika miradi inayofadhiliwa na serikali. Waziri Uhuru Kenyatta amesema kwamba wanaweka mbinu za kiteknolojia kutizama na kuhakikisha kwamba ufisadi haupenyezi tena. Ufisadi umekuwa ukitusumbua sana katika taifa hili katika kusimamia bajeti yetu. Sera za ushuru nazo zimesemekana kwamba zimebadilishwa, na kile kitu ambacho kitafurahisha Wakenya zaidi katika eneo hili la ushuru ni kwamba Ushuru umepunguzwa katika na kuondolewa kabisa katika baiskeli sawia na ilivyofanywa mapikipiki mwaka jana. Kadhalika wanawake wana jambo la kutolea meno ama kutabasamu, kwani mikufu na virangirangi vya uso vimeondolewa ushuru. Maji na vinywaji mbalimbali vimeondolewa ushuru kwa asilimia kufika 5% kutoka 10% mwaka uliopita. Kadhalika katika sekta ya mvinyo mmeambiwa kwamba imepunguzwa ushuru muweze kunywa vinywaji ama mvinyo ambao iliyo safi kwa mwili na sio kama ile vinywaji haramu ambavyo vinaathiri maisha ya wengi katika taifa hili. Kadhalika jambo ambalo tutaweza kutarajia katika wiki ijayo hivi ni vile wabunge watakavyotizama bajeti hii ya Waziri Uhuru Kenyatta ambayo imeundwa wakati ambapo kuna changamoto kubwa za kiuchumi. Je, watapitisha mapendekezo haya ya Waziri Uhuru Kenyatta?